Dar es Salaam unavyoona mwenyewe. Yaani hapa bila mipango uishi.
Eh.
Eh.
Mimi bwana chai umekunywa? Unajua hapa nimeona kama hapaeleweki.
Chai nishakunywa. Nishakunywa.
Mimi nimekunywa maziwa kule na bado anasumbua.
Sasa sisi watu wa Dar es Salaam sasa ni Wazaramo, Ndengereko, ni mji wetu ujue. Ndio maana unakuta wote tuna nyumba za urithi hapa.
Mimi nyumba ngapi?
Tano.
Eh.
Kariakoo na nyumba mbili, Masaki na nyumba moja, na Ilala na nyumba moja, na Magomeni na nyumba moja. Nyumba tano.
Hamjauana? Kuna siku na nyumba mnauana mpaka baki mmoja.
Mimi mtu kwanza niliwaambia ndugu zangu, nikiona mtu ana viashiria vya kuniua namuua yeye.
Ah, lakini wote mpo.
Eh, watu wote tupo.
Mpo watano.
Tupo sita.
Na kwa nini mpenda kugawana eti mpaka wanawake mnagawana?
Ile kugawana ile ni sheria. Mwanamke na mwanamke apewe kingi kwa sababu mwanamke si anaolewa. Alafu akienda kule kwa mume wake akiachika sababu tena hapa hapa.
Mm.
Unamtunza wewe tena. Kwa hiyo ukimpa kingi mwanamke mume wake kule anachukua.
Hebu mfano kama Tanga ule mji kwa nini walikuwa wanaita vile?
Kwa nini wanaita Tanga? Tanga ni kwa sababu walikuwa wanapenda kutengana. Unajua watu wa Tanga, nyumba hii mwingine anaishi huku, mwingine anaishi huku, wanatengana. Ndio maana unasikia Tanga, yani kwa sababu ya kutengana. Hata ukienda South Africa, unakuta unasikia kule sehemu ya Watanga, Watanga wanatengana.
Mm.
Hata nyinyi mnapokaa mkiwa watu 10, 12, Watanga watatu wanajitenga.
Mimi kwa nini?
Wamezoea vile kujitenga, yani wana umimi sana, wana umwinyi wale.
Lakini hata mkoa wote wamejitenga. Mbona kama Mbagala wanakaa kina nani?
Mbagala wanakaa watu wa kusini sana wanakaa kule.
Wa Makonde, wa Makua, Ndengereko wanakaa huko.
Wamakonde, Wamakua, Ndengereko.
Kimara.
Kimara si wanakaa wanani Wachaga wengi. Kila sehemu na Wachaga.
Ah, kwa hiyo ukienda kule unaonekana kama mgeni.
Unaonekana kama Mchaga eh.
Ah, haki ya Mungu.
Kimara. Hata nani?
Jangwani hapo unasikia Wasambaa.
Jangwani Wasambaa wengi. Unakuta ukifika sehemu nyingine unakuta Wagogo. Kama Buguruni.
Nani hapo mfano kama ukienda Ukonga
Ukonga pale Wanginde.
na watu wa Bukoba wale wa nani wale wa Mara kwa sababu ya kufuga kuku.
Wa Bukoba wale wa Mara ya.
Eh. Kwa kila eneo na kwake. Ehe, mkoa wa Moshi.
Mkoa wa Moshi ulikuwa wanapikia ndani, wanapenda kupikia ndani.
Kilimanjaro.
Kwa hiyo unapopikia ndani moshi unapanda juu. Watu wanasema moshi ule, moshi ule, moshi ule, ndio kaita pale ule mkoa wa Moshi.
Wapare
Wapare wanapenda kujitenga, nao wana mtoto Mpare amejenga pale, mwingine amejenga pale. Kwa ile kukaa mbali Wapare wanakaa pale ndio wanajiita Wapare kwa sababu wanakaa mbali mbali. Hata Mpare akijenga nyumba barazani ndio nyuma, nyuma ndio barazani. Yaani kwamba anakupa mgongo hivi. Hata kila usimuone yani Wapare kwa sababu wana uchoyo, hata wakila wewe uwaone ndio Wapare.
anataka uonekane. Arusha.
Arusha sio wanapenda sana kujirusha, wanapenda sana mambo ya kujirusha, yani kukaa disco hivi. Wanaita watu Arusha wa kujirusha.
Ah, wanasema napenda sana reggae nini, starehe.
Reggae ndio ile reggae wakaitwa Arusha.
Okay. Dodoma.
Dodoma ulikuwa ni mji unadidimia. Yaani ukikanyaga hivi unadidimia, ndio kaita Dodoma, yani unaona unadidimia hivi. Ndio Dodoma. Uko bondeni ule ukikanyaga hivi kuna kama kuna matope unadidimia hivi. Ndio kasema Idodomia, yani inadidimia kidogo.
Ah. Hiyo hapo umenipiga. Nani Singida?
Singida sio wa Singapore walikuwa pale sana. Ndio Singida ndio alikuwa Singapore.
Ah, hiyo kali.
Shombe shombe, unaona Singida hata kizaliwa mtoto na kwa mweupe.
Eh, kweli nimekuelewa.
Je, walikuwa wa Singapore pale. Ndio maana kiitwa Singida hiyo.
Ndio maana hiyo kweli.
Wewe kina mtania? Singida.
Naona kutoka pale wana rangi rangi. Ah, Tabora.
Na ni Tabora sana sana, bora taa kuliko kukaa kiza. Kajiita Tabora. Yaani bora taa kuliko kukaa kiza, ndio kajiita Tabora.
Wewe habari hizi zipata utafuatilia kwa wazee kabisa.
Mimi si mtu wa zamani. Mimi mzaliwa kitambo.
Ah, kwa hiyo sasa una umri gani?
Miaka yangu hivi sasa sitaki kutaja umri.
Unaogopa watu wanga wengi.
Wanga wengi.
Lakini kidogo umekula kula.
Lakini kwa sababu mimi mkubwa long time ago naijua historia.
Ah.
Ngoma zangu.
Niambie ndugu yangu.
Habari nimerudi.
Ukarudi lini?
Sasa shikamoo.
Ah, una wasiwasi na urithi.
Akarudi siku ile ile.
Unajua nini?
Eh.
Kwani nilifika mbali?
Eh.
Nilikwenda pale nilipofika mimi sina visa. Kwa hiyo kama nimekaa.
Akarudi rudi.
Na kupitia mambo ya visa kila kipiga simu kwa mwanangu.
So visa.
Apokei.
Usikia uncle.
Sasa akawa apokei.
Eh.
Sasa kama sio apokei huyu.
Eh. Eh.
Mali nitakuta kamaliza. Bora kwanza nije nimalize.
Huyu bwana wewe anakupima kwamba una uwezo kana mali, kagundua uwezo huna.
So visa.
Sasa mbona simu kwa upokei?
So visa. Mimi siku ile nilipomsindikiza wewe airport, nikatoka pale nikaenda klabu. Klabu sasa kuna kelele, huyu anapiga simu mimi sisikii. Anapiga simu mimi sisikii. Kaamua kurudi, wewe Ulaya unakaa siku mbili, huyu ajaenda Ulaya.
Anaenda wapi?
Mbagala.
Mbagala kwa airport.
Mbagala napandisha ndege.
Sasa mbona karudi siku mbili? Wewe unakubali?
Wewe hana, yani wewe hana imani na wewe.
Nimerudi baada ya kuwapigia simu apokee.
Ulichogundua hana imani na wewe.
Angalia sasa sehemu hiyo wafanyakazi wote ninavyo control, angalia wote.
Ndio sasa hivi nimekuja kujiridhisha.
Angalia, angalia, angalia.
Mara hujakuta shoti.
Shoti ndio sasa hivi haiko kwenye hesabu.
Shoti, hamna shoti, hamna shoti. Na mimi nilikuwa nataka
Wateja wewe unaona kuna wateja.
Hamna hata watu wale.
hamna shoti.
Wateja sijawaona. Sasa hivi nafanya mpango.
Na mimi sikuwa nawafukuza ambaye mteja aniamkii mimi namfukuza. Mimi siwezi kuwa na mteja mimi anamkii.
Unasikia?
Ulistuka.
Nimestuka.
Ulistuka.
Mteja mimi anamkii na kati mimi ndio mwenye hoteli. Mimi nilifukuza.
Ah, kweli shughuli unayo.
Sasa nimebidi nirudi mwenyewe. Kwa hiyo kwanza sasa bwana mimi nikuja mali zangu. Kwa hiyo sasa naanza kuzishi kama mtoto. Haya mambo ya kuingia mimi kujifanya wewe ndio mwenye mali, mimi ndio mwenye mali yako. Sasa hata mama yako mwamkie mpaka sasa hivi. Nasikia.
Sikiliza. Dickson Kachumita na mimi naitwa nani?
Wewe unaitwa nani? Silva Kashumita.
Sasa si jina hili moja.
Sawa, lakini sawa.
Sasa mali za nani?
Lakini pole pole kuangalia mali za babako.
Huyu si Kachumita, mimi uko wangu nani?
Sawa Kashumita. Sasa mbona kwani huwezi kutafuta kama vijana wenzako?
Sasa mali za mimi nimezaliwa na nani?
Kashumita. Ah, mimi nakuuliza swali moja. Kwani kutafuta mali zako huwezi?
Sasa kuzaliwa Kachumita.
Mbona vijana wengine wanatafuta?
Haya baada ya kuendeleza
Babangu nani?
Ha, maana mimi nikwambia
Kachumita,
Sasa hii mali ya nani?
baada ya kuendeleza mali, yeye anafukuza wateja, eti hawajamwamkia.
bali
Wewe mteja mpaka kuamkie.
mimi katika watoto wako muangalie sana.
Mimi dharau hizo sizitaki.
Huyo hapa. Sasa ni tutashauriana.
Sasa nikwambie kitu. Watoto wake wote hajafanana nao. Mimi nimefanana nao. Sasa mimi ndo mwenyewe sasa.
Sasa wewe mbona unaangalia, mbona vijana wenzako wanatafuta mali mpaka wewe uangalie huyo?
Yule mtoto mweupe mwanae. Yule mtoto mweupe mwanae. Mimi mfano baba.
Kitanda kizee alamu.
Bado hujanisoma bado kimwa. Mbona wenzako wanatafuta mali wewe unaangalia za babako?
Nimengeneza kwako.
Sasa mpaka hata nyumbani kuondoka uondoke.
Nimengeneza kwako.
Sasa una mwenzako wote umeondoka tu umri bado unakaa kwenu.
Hebu sogea nipite.
Hebu ngoja kwanza. Unajua unatia aibu
Sikiliza, kama mimi umri huu unakaa kwetu, sikiliza nikwambie. Haya, Yesu alipokufa ameenda kwa nani?
kwa babake.
Sasa mimi naamini kika kwa babangu makosa.
Sasa kama umekufa wewe. Huyu vipi huyu?
Kwani Yesu kafa? Yesu kafa. Ukishindwa rudi kwa baba yako.
Wewe mimi nichekesha umri wake huu.
Ukishindwa.
Wewe msaidie ndugu yangu.
Umri wangu umefanya.
Wewe kwambie mimi leo nitakwambia kweli. Ndio mara ya kwanza leo nakuja kukwambia. Huyu atakusumbua.
Atanisumbua na mimi nimelijua hilo.
Mpe 5,000 aondoke.
Yaani mtu nimekwenda Ulaya, yaani sijakata siku mbili napiga simu hapokei.
Mtu apokei.
Eti mtu yuko klabu.
Wewe unataka sirudi.
Sikiza nikwambie. Yesu kaenda kwa baba yake kwa umri gani?
Acha hayo mambo mengine, mimi nakuuliza swali moja.
Sasa mimi si niko kwa babangu.
Mbona wewe ubadiliki? Utabadilika lini?
Nibadilike niwe na nini?
Sasa huyu mtu ana miaka karibu 50 hata kuhama nyumbani.
Niwe na chuchu.
Si umfukuze.
Mimi ndio mpango nilikuja nao.
Wewe ngoja.
Sasa wewe uone hata aibu mbele za watu.
Naenda kumpa eneo lake Mbagala.
Wewe ulipoenda Ulaya umefika nchi gani?
Sasa namuuliza babako tena.
Sasa nataka mambo ya wewe.
Eh, babako anamuuliza tena.
Sasa nitajie sikatumia hasara kwenye kampuni.
Hapana. Mimi nimekwenda kule na tiketi ulikata mwenyewe.
Wewe hujui.
Sasa ulikata nini nchi gani? Sikwambia nenda Marekani mimi.
Haya, hata bomu la Irani halijafika tu yakarudi.
Hapo nilichogundua kitu mtoto anaweza kaenda mahakamani.
Hapana, sasa tunazunguka. Safari hii tunazunguka, hatupite na njia hii. Sasa hivi tuna njia ya Kongo. Sasa ukipita hapo tena kuna Irani. Maana yake kubwa.
Ila mtoto mimi natosa anaweza kaenda mahakamani.
Kwa sababu ya mali zangu.
Na akienda mahakamani atashindwa. Eh, mali za kwako. Yaani mimi niko huwezi kufanya shughuli zako afu unaangalia mali za baba.
Ndio hizi shughuli zangu braza.
Shughuli kazi kuta kubwa na kila nzingangania. Mimi nimesafiri siku mbili napiga simu hapokei.
Apokei.
Huyo mtoto anaweza arudi.
Ah, hii shida hii.
Hii ni shida.
Nilimwambia sijapokea simu, nilikuwa
Ah, shida kubwa.
Sasa nakupa taarifa.
disco.
Ukienda sasa kumuona mamako kule Ikwiriri, umueleze sasa mama yako kwamba mjomba wako kashaleta matatizo.
Ndio, ndio.
Mali anazing'ang'ania.
Nitasema nitafikisha yote, nitafikisha yote.
Mali anang'ang'ania.
Anang'ang'ania.
Sasa ni nyinyi wa kusaidia nini? Kama tumtafutie eneo tumpe kule Mbagala akalime minazi, hiyo juu yake.
Alafu ni kweli kabisa. Ila mimi nasema hivi, nilikuwa nasema hivi.
Lakini masuala ya huku nyumbani tutaharibu. Haya ndio yale nilikwambia kama nitakutumia msaada kupitia kwake. Kweli ningetuma angekupa.
Okay. Asingetoa. Mimi nasema ushauri.
Kama apokei simu
Ile nyumba ya Mbagala mpe waachane naye.
yote
Wewe kuitwa mjomba sio ndo mama ukweli.
Sasa na ile nyumba unaipenda. Ah ah.
Wewe kuitwa mjomba wewe ndio usijifanye mama.
Ile nyumba ya Mbagala usimpe ile. Ile nyumba inawezekana mpe waachane naye.
Mama eti kuitwa mjomba
Huyu mtoto hata chakula chako unapokula mwangalie vizuri.
anaweza kuweka sumu. Hilo jambo la
Mshamuona.
anajiona mama mwenyewe kumuita mjomba.
Mimi sinakueleza.
mjomba sasa mjomba ana
Mimi nakwambia, lakini nikwambie kitu kimoja, huyu mtoto sio hayuko vizuri.
hayuko vizuri.
Wewe siku ngapi hizi simu apokei?
Na mimi siku mbili apokee simu.
Wewe kuitwa mjomba
Wateja wote anafukuza mpaka
Ah, mimi mjomba wako nakuuliza swali. Kwa nini upokee simu?
wewe kuitwa mjomba sio mama.
Anakuuliza kwa nini upokee simu?
Kuitwa mjomba nini? Sio mama.
Sawa, kwa nini upokee simu?
Kwa kwenye starehe.
hela yote yapeleka kwenye starehe. Ikikaa mwaka biashara imekufa.
Mimi ninachoona cha muhimu, huyu mtoto mimi nakupa ushauri wa mwisho. Nyumba ya Mbagala najua unaipenda sana ile nyumba. Wenyewe kwa gharama kubwa sana. Wewe una nyumba nyingi. Mpe achana naye. Kama atauza mbele ya ushahidi.
Sasa hiyo kumpa mbele ya wazee.
Eh, mbele ya ushahidi, napewa mbele ya ushahidi.
Anaweza kamaliza mali zote hapa karudi.
Wewe yani nyumba Ilala Kariakoo. Wewe chagulia Mbagala. Ona mimi ona mimi Kolombweni.
Sasa si kubwa ile. Eti ile Mbagala kubwa ile si kubwa ile.
Ona Kolombweni. Nipe ya Kariakoo wewe.
Kubwa. Ah wewe.
Ina
Nipe ya Kariakoo, ya Kariakoo.
Nyumba bwana. Mzee akupi wewe.
Kariakoo ya familia hiyo.
Ila hawezi kukupa.
Nini?
Ya familia watoto wengi.
Sasa familia utauzeje sasa? Akarekota kweli.
Ya Mbagala.
Na Mbagala anakasa wapangaji.
Mbagala ya wapangaji.
Si uende ukakae kule.
Ah, wapangaji wahamishwe, wapangaji wahamishwe waje hapa Kariakoo, nikae nao mimi.
Kwanza nakuuliza wewe unataka nini kwa baba?
Nyumba Kariakoo. Si basi maisha nige nyumba moja tunakushinda.
Hata nyumba ya familia upewe.
Mimi si ndo mkubwa.
Ah, huyu kazaliwa pale na hii nyumba alikuta hata yeye akaja kukarabati kaongeza tu shilingi 2 kwenda juu. Wewe nyumba ndio upewe wewe?
Bibi yupo kafa.
Kafa.
Sasa mimi si ndo mjukuu na bibi ndo alisema kabisa mwanangu tena kati nazaliwa.
Kwa upewe wewe? Nani alikwambia maneno?
Wakati nazaliwa mimi bibi alisema
Hayo maneno bibi yako
Maneno alikwambia nani?
tena nilikuwa na bibi
amekufa na miaka miwili. Bibi yako kafa na miaka miwili.
Sikia maneno.
Haya maneno nimeyasikia.
nilikuwa bibi nasikia anasema mimi nilikuwa na mshepu kama yeye. Nilikuwa nafanana naye kila kitu.
Sikia maneno hayo.
Huyu mtoto ndio sio katoa maneno kampa laana.
Huyu ni kumpa mali zake mbele ya wazee.
Nini?
Mbagala tumalizane, tumalizane.
Mwandikishane. Mimi naona ndio hilo.
Wewe unajua maana Mbagala, mimi kaka Mbagala.
Sasa kwani kuna Mbagala, kuna Mbagala.
Hatuwezi maana Mbagala labda unajua zaidi.
Unajua maana Mbagala kindengereko mbali ubwabwa.
Hapo nyumba mbona kubwa ile? Ila Mbagala kwa hiyo chukua. Anasema hivi kakae Mbagala.
Gala ni ile sehemu ya kuwekea ubwabwa. Sasa mimi nikae kwenye ubwabwa.
Au fanya hivi, mimi hiyo lazo namba moja, namba mbili kwa nafikiria hivi. Usimpe chochote, vitu vyote viandikishe. Hata ukitoka ikabidhi hata serikali.
Hilo ulioongelea la msingi.
Au dini.
Basi sikiliza, wewe ulikuja ulisema kwamba unaniomba simu ukatumie. Toa ile laini, chukua hii, nenda.
Akarudi mimi hata siku simu yako nikakarudi mwenyewe. Hata sikuchukua simu yako mimi.
Sasa hizi zote za baba na zime
Sasa baba sasa chukua simu zake. Huyu mtoto ana wazimu.
Huyu mtoto kudeka kumezidi,
Sasa simu za babake.
nauli si una
kudeka sasa kumezidi.
Ila nikwambie kitu kimoja.
nauli zao 1000 uondoke.
Nikwambie kitu kimoja. Niende wapi?
Kumbe hata 1000 uondoke.
Niende wapi wakati karudi?
Nani?
Ila mimi nikwambie kitu katika watoto ambao wanakuambia katika siku nyingi watakusumbua mtoto huyu.
Kuna mazungumzo marefu na mjomba
Huyu mtoto anakaa kama anavuta bangi, kama anavuta unga.
Nisikize mzee.
Mimi sasa kama bangi unga anakuwa anavuta.
katika vitu hivyo viwili, kwa ndio mnamchengua kichwa.
Hivi vile bangi au unga. Hakuwa hivi juu miaka mitatu miwili.
Haya, simu anapigiwa hizo anapokea.
Haya bwana.
Ya kwangu apokee.
Ah, pokea. Pokea simu.
Sasa simu inapigwa na Platinum nisipokee.
Ah, pokea bwana. Pokea tunakusubiria.
Simu inapiga Diamond nisipokee.
Ah, pokea tunakusubiria.
Ngoja nisikize muziki kwanza. Simu inapiga Diamond nisipokee.
Huyu mtoto tayari kashaweuka.